Karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi cha magazeti kinachokujia kila siku mapema alfajiri katika siku za wiki kutoka jumba la habari Global Publishers. Hii ni Global TV, kipindi online, anayekuletea anaitwa The King Kelvin Shah. Karibu tuwe pamoja. Na siku ya leo mikononi mwangu gazeti la kwanza nililonalo ikiwa ni tarehe mosi ya mwezi Agosti mwaka 2016, mikononi mwangu gazeti la Ijumaa Weekend ndilo la kwanza, ambapo zipo habari nyingi zilizoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyoandikwa na gazeti hili limeandika pamoja na mbwembwe zote inadaiwa bosi wa redio amwaga lulu. Gazeti hili bado likaendelea kuandika mtazamaji, apukutika mwili kwa stress, likaendelea kuongeza kuwa adaiwa kumuomba radhi getini, kukiwa kuna habari picha ya Lulu pamoja na alivyokuwa katika maeneo ya geti kuomba radhi. Lakini gazeti hili likaendelea kuandika maandalizi ya harusi ya Otambawa. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend tarehe mosi mwezi Agosti 2016. Nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika madai mume Moro ajilipua kwa petroli. Swali linakuja kwako na kwangu mtazamaji, kwa nini ajilipue kwa petroli? Ni kipi ambacho kipo nyuma ya habari hii mtazamaji? Majibu ya maswali yote yanayojitengeneza katika kichwa chako utayapata ndani ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend la siku ya leo tarehe mosi mwezi Agosti 2016. Nyingine kubwa katika ukurasa wa mbele iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika kuelekea Septemba mosi, ukuta jaribio namba 1 kwa Mwigulu. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji katika kurasa za ndani. Kazi ni kwako kujitafutia na kujisomea nakala yako ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend la siku ya leo. Lakini pia baada ya kusema haya mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili sina la ziada. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend, gazeti hili limeandika ubuyu Joketi ashiriki pati ya mashoga, ni ile inayodaiwa kuhusisha ufuska. Lakini pia gazeti hili likaendelea kutuambia DC atamani penzi la Lungi. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, ujue kwa nini ni DC yupi kutoka wapi na imekuwaje mpaka habari hizi zikaandikwa katika gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend. Kiundani zaidi utaikuta habari hii katika gazeti hili. Kazi ni kwako kujitafutia na kujisomea nakala yako mtazamaji wangu. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeendelea kuandika kuwa familia imebariki penzi la Naji na Baraka Lady Na. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Lakini pia habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika madai mume Moro ajilipua kwa petroli, kukiwa kuna habari picha ya mume huyo aliyejilipua kwa petroli. Lakini pia usikose habari hii kiundani zaidi ukurasa wa 2, ukurasa wa 4 na ukurasa wa 7 mtazamaji wangu. Na baada ya kusema hayo, katika ukurasa wa nyuma habari kubwa ambayo inatufungia ni kutoka kwa Nuhu Mziwanda, ambapo gazeti hili limeandika Nuhu adaiwa kupigwa ndoa ya mkeka. Je, ilikuwaje mpaka kapigwa ndoa ya mkeka mtazamaji? Kazi ni kwako kujitafutia na kujisomea nakala yako ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend la siku ya leo tarehe mosi mwezi Agosti mwaka 2016. Na baada ya kusema hayo kutoka ukurasa wa nyuma gazeti hili sina la ziada. Ukurasa wa mbele mtazamaji wangu ndizo ambazo nilianza nazo. Nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Nilishushe chini gazeti hili nije kwako na gazeti la michezo, gazeti namba 1 kwenye magazeti yetu ya michezo kutoka nchini Tanzania ni gazeti la Champion. Habari kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Lowassa aibuka Simba, Mo njia panda, uongozi wakubali mabadiliko. Mtazamaji, usikose kujua ni kipi ambacho kimeendelea baada ya Lowassa kuibuka Simba, kwa sababu juzi siku chache zilizopita kuna habari ambazo zilikujia zikisema Mo Dewji atenga bilioni 20 kwa ajili ya klabu ya Simba Sports. Hivyo basi ujue Lowassa ameibuka kivipi. Majibu ya maswali yote yanayokuja katika kichwa chako mtazamaji utayapata kwa kujitafutia na kujisomea nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la tarehe mosi mwezi Agosti mwaka 2016. Na baada ya kusema hayo, katika ukurasa wa mbele habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika nyota Simba wahenyeshwa milimani Moro. Usikose habari hii ujue wameonyeshwa kwa ajili ya tukio gani, lengo lipi, walikuwa kina nani na nani mtazamaji. Majibu ya maswali yote utayapata katika kurasa za ndani gazeti lako la michezo la Champion tarehe mosi mwezi Agosti mwaka 2016.
Kazi ni kwako kujitafutia na kujisomea nakala yako mtazamaji wangu. Lakini pia katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika ngoma out Yanga. Je, ni out kuelekea wapi? Klabu gani na kwa muda gani? Kwa mkataba gani? Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Gazeti lako la michezo la Champion lina habari kamili. Ni la mwezi Agasti tarehe mosi. Habari hii utaikuta kiundani zaidi. Lakini pia mtazamaji, katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika kocha Yanga Sports Club ampoteza baba mzazi. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji utaijua kwa kujitafutia na kujisomea nakala yako gazeti la michezo la Champion tarehe mosi mwezi Agosti 2016. Nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika Manji asema Muro anaendelea na kazi kama kawa. Usikose habari hii ujue ni kipi ambacho kinaendelea, ni sababu zipi zilizomfanya Jerry Muro aweze kuendelea na kazi kama kawa. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Champion sina la ziada. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika habari kubwa ni kutoka kwa Ibrahimovic, ambapo gazeti hili limeandika amsubiri Pogba kwa hamu. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji, kwa upendeleo kidogo, star wa Manchester United Zlatan Ibrahimovic amesema usajili wa kiungo Paul Pogba kwenye timu hiyo utaleta chachu ya mafanikio zaidi. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, usikose kujitafutia na kujisomea nakala yako ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Franck Ribery amponda Guardiola achanwa. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji, usikose kuipata. Lakini kwa upendeleo gazeti hili limeandika mwenyekiti wa klabu ya Bayern Munich Karl-Heinz, ambapo amemchana kiungo wake Franck Ribery na kumweleza kuwa sio jambo sahihi kumkosoa kocha wa zamani ambaye ni Pep Guardiola. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, usikose kujitafutia na kujisomea nakala yako ya gazeti la michezo la Champion kuipata habari hii kiundani zaidi. Lakini pia nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma, gazeti hili limeandika Xhaka Arsenal punguzeni pressure, ndio kauli yake hiyo. Habari hii ikaendelea kutuambia kuwa kiungo wa Arsenal Granit Xhaka amewataka mashabiki wa timu hiyo wapunguze pressure, kwani wao watapambana kuhakikisha wanatoa ubingwa wowote msimu huu. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji zinaendelea katika ukurasa wa nyuma gazeti la michezo la Champion. Usikose kujitafutia na kujisomea nakala yako. Ni gazeti la siku ya leo tarehe mosi mwezi Agosti 2016. Kutoka ukurasa wa nyuma nimemaliza zote zilizoandikwa na kupewa uzito, lakini pia ukurasa wa mbele ndizo ambazo nilianza nazo mtazamaji wangu. Niliweke chini gazeti hili la Champion. Nikushukuru kwa kuendelea kuitazama na kuifuatilia YouTube channel yako pendwa popote pale ulipo katika kona ya dunia. Hii ni kutokea nchini Tanzania, jumba la habari Global Publishers na ni Global TV. Kipindi kilichokuwa kimekujia ni kipindi cha magazeti. Alikuwa akikuletea habari zote hizi naitwa Kelvin Shayo. Unaweza ukanifollow kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter @kelvinshayo_tz, na hapo utanipata. Lakini kwa wewe ambaye haujasubscribe, chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale ili tuwe pamoja upate habari zote zinazokuja kiundani zaidi, matukio mengi yanayohusiana na YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Zaidi nikutakie wakati mwema. Bye bye.